Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Ali Hamadi Ali au maarufu kama Ali Ali ni beki aliyejizolea umaarufu mkubwa kwa usakataji mzuri kabisa wa kabumbu na shughuli yake uwanjani sio ya mchezo, ambapo alianza kuonekana akiwa na Stand United ya Shinyanga na baadaye KMC FC ya Dar es Salaam. Hapo Dar es Salaam Young Africans wakamnasa na kumpa mkataba. Kwa wakati huu umeibuka mvutano kati ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans na beki huyo, na hatimaye beki huyo ameamua kufunguka ishu nzima ya yeye kutaka kutolewa kwa mkopo kwenda klabu ya JKT Tanzania. Stori nzima ipo hivi. Yanga imejikuta na utitiri wa mabeki msimu huu wote wakiwa na viwango vizuri pamoja na umahiri mkubwa kabisa katika nafasi hizo. Ali Ali ni beki wa kati, nafasi ambayo huchezwa na Lamine Moro, Kevin Yondani pamoja na Vincent Andrew Dante. Uwepo wa mabeki hao umekuwa ni changamoto kubwa kwa kocha kuwapanga wote kwa pamoja, kwani wote wana viwango vikubwa. Hivyo Yanga kwa busara waliamua kumpa nafasi Ali Ali aende kwa mkopo katika klabu ya JKT Tanzania mpaka mwisho wa msimu ili aweze kupata nafasi ya yeye kucheza. Sasa beki Ali Ali amefunguka ishu nzima, anasema dirisha lilikuwa linafungwa usiku, halafu siku hiyo hiyo nikaambiwa naenda kwa mkopo JKT Tanzania. Nilikataa nikawaambia nitabaki hapa hapa, nitapambana kuhakikisha napigania namba kwa kuwa nina uwezo. Katibu akanijibu sawa. Baada ya hapo nikaona taarifa nimetolewa kwa mkopo. Nikawasiliana na katibu akanijibu ni lazima niondoke kwa mkopo. Nikampa masharti nitolewe kwa mkopo kwenda KMC, lakini Yanga wakakataa. Nilimuuliza katibu sijui hatima yangu kwa kuwa wenzangu walikuwa Singida na mimi nipo njia panda. Kiukweli sitoweza kuwasiliana naye tena kutokana na majibu alionipa. Ila akanisisitiza siwezi kujiunga na Yanga tena. Kama Yanga hawanitaki ni vyema wakavunja mkataba wangu, niwe huru kwa maana sasa sielewi hatima yangu. Hicho ndicho alichokisema beki huyo mahiri kabisa. Lakini cha kujiuliza, mkataba wake na Dar es Salaam Young Africans ukivunjwa, ataenda kucheza timu gani wakati dirisha la usajili limeshafungwa? Anyway, hadi anafikia uamuzi huo tayari ameshajipanga mwenyewe. Basi tusubiri maamuzi ya mwisho kabisa ya uongozi wa Dar es Salaam Young Africans juu ya hatima ya beki huyo kutoka Zanzibar. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.